Jina naitwa Duke Mainye, Court Administrator wa Kikuyu Law Courts. Leo tumekuwa na shughuli ya kurejelea katika makazi yetu. For the last 4 months tangu June tuchomekewe na pahali hapa, tumekuwa hosted pale police station ya Kikuyu, na sasa business community wakaingililia kati pamoja na vitengo vingine vya kiserikali, kuanzia kwa ofisi ya MCA, MP mpaka kwa governor, na wameshirikiana pamoja na business community wakikaa kipaumbele. Leo imekuwa ni siku muhimu sana ya kurudi nyumbani. Pale ambapo polisi walitupatia sehemu, tulikuwa kwenye kanisa, tulikuwa kwenye VIP lounge ya restaurant, but sasa tuko mahakamani. Saa hii tunaweza tukasema ya kwamba tuko katika judiciary. Kule tulikuwa tumewekwa tu kwa sababu ya upendo na ile uhusiano tuko nao na kitengo cha polisi. Imekuwa shida sana kuendeleza cases, especially zile za criminal cases, kwa sababu ni kesi ambazo ziko sometimes some of them ziko dangerous kidogo, so ni ngumu kutoa mtu kule chini labda industrial area ama somewhere na tumlete tumweke pahali ambapo hapako safeguarded vizuri. Lakini sasa tunavyoona cells ziko sawa, court iko sawa. Kwa hivyo kesi kama za criminal ambazo zilikuwa zinachukua kidogo muda mrefu kufanyika, sasa tutaweza kuziendeza kwa haraka.
Unfortunate incidents when these courts were torched down. Sisi kama wakaaji wa Kikuyu tulikutana. Nakumbuka mkutano wa kwanza ulifanyika pale Kabete. Judicially walikuwa wameleta pendekezo ya kwamba watahamisha koti tukuwe tunaenda Kabete au Lari, lakini sisi kama washikadau ama court users committee ya hapa Kikuyu wakapeana mapendekezo ya kwamba wangependa wapewe nafasi kama wafanyabiashara, kwa sababu biashara zao zingeathirika sana, wachange na washikane na judicially wajenge koti. Na siku ya leo tunashukuru Mungu kwa sababu tumeweza kufungua koti moja na containers mbili ambazo zitakuwa registry, na tumehama officially ama koti imehama officially kutoka pale kwa police canteen na wamekuja hapa kwa ground yao na kwa manyumba zao. Kwa hivyo tumekuwa na changamoto kwa sababu wale criminals kesi zao zilikuwa zinachukua muda mrefu na pia.